Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imeleta mageuzi makubwa ya kimaendeleo kwenye sekta nyingi visiwani Zanzibar. Ameyasema hayo wakati akiwakabidhi mabalozi wa CCM ndani ya jimbo hilo vitenge maalumu vya kumpongeza Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake tangu kuingia madarakani, na hiyo ni kuelekea kwenye sherehe kubwa ya kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi iliyoandaliwa na UWT Taifa itakayofanyika Novemba 4, 2023, ambapo amesema ni ukweli usiopingika kuwa kuna mafanikio makubwa kwenye uimarishaji wa huduma za kijamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama pamoja na miundombinu ya barabara.
Mafanikio haya yameifanya Zanzibar sasa hivi dunia nzima, utakapokuwa ukisema tu "Are you coming from Zanzibar?", basi watu they are happy na hao wa nje, lakini sisi wananchi wa ndani tumeweza kumshukuru kwa mambo makubwa ambayo anayafanya. Baada ya muda mpaka mwakani, mambo ya maji tutasahau. Sehemu zote miundombinu ipo tayari, wapi yanatoka, wapi yametangulia, hilo ni jambo la sababu ni utaalamu huu, sio maneno tu kama sema yetoka yakatoka. Kwa hivyo yanaenda step kwa step, lakini Zanzibar nzima mtandao umeshawekwa, barabara tumesha sign, manake amesha sign na kampuni Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, barabara kubwa na barabara za ndani, ikiwemo na hii ya hapa ndani ya jimbo langu la Chumbuni, nayo imo ndani ya mpango. Tunasubiri lini? Madoza mtayaona na magreda, lakini itawekwa kitu smooth kabisa. Kwa hivyo ni mambo mengi tukianza afya, kila wilaya kuna hospitali na kila hospitali ina kila aina ya huduma, wilaya zote. Hospitali yoyote ya wilaya wanao uwezo wa kufanya mpaka operation. Haitakuwa na haja kila mtu ende Lumumba, au kwa sababu Lumumba ndio ya mkoa, watu wote wanakuja hivi. Halafu kuna ubuyu mmoja na uheki ambao watu wengi hawafahamu. Katika afya hatujamaliza pale. Mwakani serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ina mpango wa kujenga dispensary Zanzibar nzima. Kila kunapokuwa kuna tukio ambalo linakuwa si la chama direct, kama vile labda uniform zinapokuwa zinatoka free, kwa hivyo najua wanapata kwenye chama, lakini hizi zinauzwa, na kwa sababu hili ni jambo ambalo la UWT. Sasa mimi kuwaondosha atakaye na uwezo na ambaye hana uwezo, nimeona kwa hisani yangu niwaletee mabalozi wangu wote wao uniform, na mimi nitakuwa proud siku ya tukio, kwa sababu na mimi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuwepo. Sasa nikikuwepo, nataka nikiwaona mabalozi wangu wawe kama watu wengine. Ndio maana nimelifanya hili jambo, lakini in good faith kama viongozi wenzangu ambao tunashirikiana kufanya hili na jengine. Na hii sio mwanzo, tushafanya mambo mengi. Na mimi wakati wa uongozi wangu huu sasa hivi ni mwaka wa 8. Mwanzo nilipoingia, mabalozi wangu niliwapa vitendea kazi kwa ajili ya maisha yao. Niliwapa vyerahani kila balozi wote, kwa sababu nikawa najua watu wanahitaji kuwezeshwa kuliko ningempa pesa 200,000 300,000, lakini nimewapa vyerahani wote, kwa maana yangu ilikuwa waweze kujikimu. Lakini na hili kwa sababu sherehe ni yetu na viongozi wenzangu na hali ya uchumi kila mtu anafahamu. Sasa na mimi nikasema kwa sababu uwezo ninao, nikasema nitakwenda na mabalozi wangu wote. Na hii labda katika jimbo langu nataka ifahamike jambo moja. Leo nimewapa mabalozi, si kwamba labda watu wengine hawajapewa. Makatibu wa matawi wote wamepewa, wenye viti nao watapewa, maana tunaenda tarehe 4. Lakini wenye viti, makatibu na wenezi wa UWT wote ndani ya jimbo langu tayari wameshapewa. Kwa hivyo hizi tunatoa zawadi hii au ninatoa zawadi hii kwa sababu ile kila mmoja kwa nafasi yake. Mwanzo nilianza na UWT wote ndani ya jimbo langu, matawi yote, mwenezi, katibu na mwenyekiti wao wote wameshaondoka. Kwa hivyo hapa kilichobaki labda kidogo tu, lakini wengi nimeshawaona zaidi ya watu 300 sasa watakuwa ndani ya jimbo langu.
Nao baadhi ya mabalozi waliopatiwa matenge hayo wamesema wanajivunia uwepo wa Rais Dr. Mwinyi, kwani amekuwa na mchango mkubwa wa kuinua uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wajasiriamali kupata mikopo yenye masharti nafuu.
Shukrani zangu za dhati nizipelekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia ambaye ni mama yetu, na shukrani zangu za dhati pia nizipeleke kwa baba Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa miaka mitatu ya mafanikio. Tunamshukuru, katuonyesha njia kwa watoto wetu kwenye sekta ya elimu, sekta ya uzazi na sekta mbalimbali, katunyoshea njia. Na pia shukrani zangu za dhati na za mwisho na za nyingi nyingi nazipeleka kwa mbunge wangu Ussi Salum Pondeza kwa leo kutuona sisi mabalozi pamoja na makatibu wake wa jumuiya kwa kutupatia vitenge pamoja na nauli ili ikifika tarehe 4 kwenda kujumuika pamoja na Mheshimiwa Rais kwenye jambo letu hili la miaka mitatu. Mbunge wetu yuko vizuri sana sana, zaidi ya sana, yani tunamshukuru licha ya leo kutupa vitenge, yani kila baada ya miezi lazima atuone sisi, au kila baada ya siku anapojisikia tu yupo karibu nasi kwa shida zetu zote za jamii, za chama, za serikali pia. Tunashukuru sana tena sana.
Vitenge hichi kinaashiria kuwa kuna miaka mitatu ya Dr. Hussein Mwinyi. Tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni Mheshimiwa Abjadi kwa kutukumbuka sisi mabalozi, kutuletea hivi vitenge ili kujumuika naye pamoja kusherekea miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kiukweli mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Hussein Mwinyi pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni Mheshimiwa Abjadi kiukweli yanaonekana kuanzia kwenye sekta za afya, elimu na pia kwa sekta zote za michezo unahusiana na masuala ya jimboni pamoja na Zanzibar kwa ujumla. Kiukweli mwenye macho haambiwi tazama. Kila mmoja anajionea na kila mmoja anaona kwa nafasi ambayo anayotaka kuona. Wasiotaka kuona hawawezi kuona, lakini tu wanaonye macho wanaambiwa wataona vile vile.
Hadi itakapofika Novemba 4, 2023, zaidi ya watu 300 watafikiwa na ugawaji huo wa matenge katika jimbo hilo unaotolewa na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.